Welcome everybody, and this is the Sport Blitz. On my left niko na fan sugu wa Chelsea
It's your guy Muigai, Austin Muigai. Chelsea is the best team in the world.
na tuko na historian hapa hivi wa Liverpool.
Jambo jambo, my name is Stanley Omondi. Everything all about Liverpool I love, but I hate everything about Man United.
Okay. Forget the last comment. Anyway, we are here to talk about football. Na tutaongea about games zenye zinakam hii weekend, tutaongea about Champions League na tutaongea about the week after that. So, let's talk about games zenye zina follow hii weekend. Tuko na London Derby, tuko na Tottenham versus Arsenal.
Obvious, unajua kenye inaenda kuhappen. Arsenal inaanguka nayo. Arsenal as in Arsenal ishaji waste. Si unajua kitu imehappenia Arsenal sahi.
Okay, yeah, I know
Rice alikula rice. Ah, alikula red, sorry.
wako na masaibu, Calafiori ameumia, Rice ako na red card, then Odegaard aliumia hii game za UEFA Nations League ya juzi.
Pia msisahau the only mseuto wa Arsenal nje, Bukayo Saka, bado yuko tu. Mnaweza kuwa mnasema oh, mara Odegaard is out, mara Odegaard is out, Rice is out.
So anaweza bahatika.
You forget the front three Arsenal.
Na how come Saka akiwa kwa national team it's not the same?
It's different coach mwenye ako naye kwa national team si mwenye ako naye on the club team.
But the best players, it doesn't matter what coach they are playing for.
Let me ask you, on the national team yenye Saka yuko, who are the best three players wa England? Currently.
England.
Yeah. Currently tu.
Mimi naona mna beat around the bush. Semeni tu Arsenal inaenda kushindwa. Unajua hiyo ndio kitu mnaogopa maybe kusema ati mkae watu wazuri. Arsenal ina sahi.
Okay, unajua wewe timu yako ni ya London, so your stakes hapa hivi they are a bit different from us.
Msiongee mbaya. Haya. Let it be a warning.
No, mnaweza kuwa mmefocus on the wrong thing. Yes, tunajua Odegaard is out, Declan Rice is out. But you seem to forget that their defense is almost, of course, Liverpool's is the best, and then we go to Man City's.
But unajua hawana moral. Unajua ni kama pia wewe uko unajua kuna msichana kuanga pale mbele but hayuko.
Kama Jackson.
Haya, tell me about Casemiro.
Okay.
No, not okay.
No, talk about Casemiro.
No, okay. Tell us about Casemiro.
Eh?
Going on,
Ten Hag akiingia Man U alisemangaje?
Ati, we are going to win all the cups. We are bringing all the cups back to Man United. I think Kenya alileta ni ile yenye hukunywanga nayo chai pale.
In the last two seasons, Man U wako na two trophies. In the last two seasons, team yako iko na how many trophies?
No. Kwani let's talk about Maguire.
Let's not talk, let's talk about Maguire, my friend. Ndio tunajua unaongelea trophy.
And yet, the year that Maguire was captain, we won a trophy, didn't we?
No. No, ongelelea Maguire, his performance.
Tuongelee tu Maguire.
Unajua kusema mambo ya oh sijui nini, ongelelea performance ya Casemiro currently venye yake.
Anyway, moving on, moving on, moving on.
No.
Mko na Nottingham Forest the next game.
Yeah.
Game iko Anfield.
Definitely. We all know that is going to be a full and solid 3 points. I can say maybe four goals tukionea huruma 4-0 because this time we are keeping it clean sheets.
Honestly, no hating. Wale watu wenye mko na fantasy, I think Mohamed Salah is a good bet here. I think Liverpool, to be honest, mtacharaza Nottingham. Hiyo nayo, no doubt about that.
We don't think, don't think, don't think.
No, okay, fine. I'm confident Liverpool watathrash.
Exactly.
What do you think?
I will not speak for Liverpool because you know pia si ingekuwa ni sisi hapo tungemaliza hiyo timu mbaya sana.
No.
Eh?
Usidharau Nottingham Forest.
Hiyo ni walkover.
Mimi ingekuwa against Chelsea, let me not lie. Ingekuwa against Chelsea hata ukiangalia odds.
Si I know you hate Chelsea.
You know,
Najua hadi wewe, najua hadi venye unaniuliza hizo maswali, unaona una turn kwa Liverpool, unaongea vizuri, ukiturn kwangu ushabadilisha sura. I can see, I can feel.
we must be this is Liverpool msee. Unaona?
Unajua nimeanza kuona sasa ni kama mlikuwa
Now, iko
Imekuwa mazoea.
mmenitapa kunitusi because Chelsea is the best team. Hadi wewe unajua ni venye tu you are in denial.
No. No.
Angalia, si Chelsea hata hatu focus na football peke yake, ndio maana tumebuy hao ma players wote.
Let's first talk about let's talk
in a good football team, two things favors you: history ama current form. None of that favors you. If you can history, both Man United and Liverpool have a better than you.
Haya.
but
Ikifika ni current form, we still have a better than you.
Let me tell you. Okay, sawa. Acha hata niache kuongelea kuhusu statistics. Let me tell you about your team. Manchester United.
I won't, okay. I won't disagree. Yes, we have been in a bad form. We started the league loosely. But do you know what the difference is? Mko na how many points sahi?
No, wacha sasa ehe.
6, right?
So lakini
Mko na how many points?
We have, I can say no,
unajua ligi bado ni young.
It's okay.
Sasa ukianza kuangalia mambo na sijui na points.
And how comes kama ligi ni young, kwa nini mtu wa Man U doesn't get to say ligi ni young?
No. Tuseme kila mtu aseme tu points zake boldly. Say it like you own it.
Yeah, that's what I'm saying. So how many points does your team have?
How many points?
6.
Hajui.
6.
Acha kusema six.
You too. How many points do you have?
Aya, nyinyi mko na ngapi?
Tuko na nne.
Aya, hebu rudia tena. Ime capture hiyo. Hebu sema tena.
Anyway, my point
Mko na no, how many points? Capture tena.
is, do you know if your team and your team doesn't win this weekend and we win, tutakuwa tushafikia anyway. That's how unfair football is.
Hakuna, hamtakuwa mmetufikia.
So wewe una bank on tusipo win.
Instead of banking on yourself, mkuu wakali.
Surely. Hapo ndipo Man U mmefika sasa.
Hadi nyinyi mnajua mko on form.
Mnasema ati oh sijui ati oh wasipo win tutakuwa mbele.
Ati msituone tuko below 10.
Wacha hata hivyo. Watu wa Manchester United ni watu wanafurahia the downfall of other people.
So does every other football fan.
No.
Are you trying to tell me unafurahianga Arsenal ikiwin?
Let me
We rise by lifting others.
tell you this. Let me tell you this, yeah? Nyinyi, if you thrive on others people downfall, person, no, not Liverpool fans.
That's how football works.
We pray you people perform better. I even pray that Casemiro continues performing better. I even pray that you people should not start saying, oh, Ten Hag out.
Oh, Onana.
No.
Oh.
That person should stay.
Going on, going on, going on.
But Casemiro ameperform fit, ameanza poa sana.
Stay in Man United.
The games zenye zina happen hii weekend, Manchester wana host na Southampton pale St Mary's. Brighton wana host Ipswich. Crystal Palace will be hosting Leicester City. Fulham will be facing West Ham. Liverpool wana host Nottingham Forest pale Anfield.
Yeah.
Manchester City pale Anfield wana host Brentford. Aston Villa versus Everton and Bournemouth wanakuwa na Chelsea. On Sunday the 15th, Tottenham wana host Arsenal kwa London Derby and Wolverhampton wanakuwa na Newcastle United. Moving on, let's talk about the Champions League. Champions League inaanza hii weekend. There's a new format.
Mbona unaniangalia?
Teams imeongezewa. There will be more. Okay, oh, sorry, actually, sorry. So, yeah, let's talk, let's talk, let's talk.
Yeah. I get you.
Please mtu alete uchai.
I get you, yeah.
So, Champions League starts this weekend, the next week.
Yes, I'm very well aware.
There's a new format.
Yeah.
There will be more games to be played.
Yeah, unaweza chukua BTS by the way.
Yeah.
Unajua
Please
kutangulia sio kufika. Unajua something might happen.
Okay, you know, okay, watu husema kutangulia sio kufika.
Which is
Ina race yenye nyinyi wote mko involved. Kwa hii race hauko involved, so
at get.
let's talk. How do you feel about Champions League and the new format?
Well, I feel like the new format is actually exciting, you know?
You know, kwanza venye wametoa the old format ile ya that two teams. Hata kama niko nje najua.
Imagine ziko 36 na bado hamko.
Mimi ningeambiwa hivyo ningeenda home.
Haya. Watu wa Man U, ushaiona watu wa Man U kwa jam? Ushaona watu wa Man U kwa jam? Hawezi kuwa kwa jam, juu anakuanga hapo hiyo lane ya pedestrians.
Stanley, tell me how you feel about the new Champions League format.
Well, actually, I feel like it is very exciting because we get to experience the toughest games at earliest stage, you know? Si ati ile yenye mnatupatia Liverpool tucheze na sijui Bologna imefanya nini. No, give us Liverpool and Real Madrid. We want to see it. Like right now tunaenda kupatana na AC Milan. You know?
So for anyone who have missed the new format of the Champions League, it's the group stage phase have been removed. It's now a league phased format.
Yeah.
All the teams will be now in a league. There will be no more groups how it was like eight teams, how it was eight groups, four teams per group.
Four teams, yeah.
Now it will be 36 teams, all faced in the same league. Teams ranking from number 1 to 8 zina qualify automatically to the next round.
Yeah.
Teams zenye zinamaliza from number 9 to 24 zinaenda yeah, kick off ya two leg faced.
Kick off. Knockout wapigane.
Yeah, and teams zenye zitakuwa from number 25 to number 36 automatically zinakuwa eliminated.
Yeah, yani mna join, you will be joining Chelsea and Man United, you know.
Na Man U itakuwa among.
Nimesha summarize. I just want you people to hear that.
Ama wewe unaona mkikuwa wapi?
Okay, I know you have not been following Champions League, but we are not even in it. Man United is not even in it.
Hey.
Sisi tuko Europa, but it's there only because we took your place.
Yeah, actually this, you see, unaona hii kiti yenye iko hapa hivi katikati? You see ni Champions League, Europe. Actually, nani alipanga hizi viti? Very good job. Champions League, Europa League, Conference League. Do you know actually tungekuwa tumekaa hapa hivi 3 months ago, wewe ungekuwa umekalia hii kiti. Hapa ungekuwa hii ndio kiti ya Europa.
I'm so surprised mnaongelea ligi gani hiyo.
Unajua the good thing ni ukue uhai uweze kuwitness like hizi vitu za futa, like sieki kwa roho, na amekwambia nimeweka kwa roho.
Usiweke kwa roho. Unataka kulia sasa?
Sijai na mi nilie. I'm okay.
Unataka kulia?
Ai.
No, it's okay. Unaweza lia.
Football kwani nyinyi mnacheza?
It's an open space. You can cry.
Wewe ushaingia uwanja ukacheza.
It's an open place. Unaweza lia.
Si tuko Europa League at least. You know actually we know Europa na qualifying Champions League automatically.
Naona vitu mnategemea.
Do you know nyie hata mkishinda Conference League bado mnaenda Europa?
Sasa mnategemea kushinda hiyo ndio muingie Champions League. Si mcheze tu vizuri muingie tu Champions League.
Okay, actually
Muingie tu vizuri baada
you know actually in the new UEFA formats, how venye ilikuwa team zenye inamaliza number 3 in their groups zinashuka in the other level, like team yenye inamaliza number 3 in Champions League group inaenda Europa, team yenye inamaliza number 3 in Europa inaenda Conference League. It's no longer like that. Team zenye zimequalify Europa na zinacheza Europa all the way through. And so far the biggest team zenye ziko Europa sasa ni Man U na Tottenham. Okay, mko ligi gani?
usiniguze.
In the Conference League we have Chelsea. I don't even wako na team zenye ziko na more syllables than you can mention, but yeah, I am sure ile hata itakuwa hata ile shouldn't even be a competition. So I'm pretty sure wata make Europa next season.
Well, just to elaborate something, since teams zilikuwa 32 and now ziko 36, where do you think these other teams zinaenda kufill hapa hivi? What's the format for that?
There's something called league coefficient. According to how teams zenye ziko ligi yenyu ziliperform kwa in the UEFA competition last season, like you see, let's say last season Liverpool and Arsenal, they made it to the Champions League final and semi-final.
They actually did. They actually did. Yeah, they did, yeah.
Yeah, that's what I'm saying. The teams will be allocated according to coefficient. The coefficient will be graded according to how the teams from that league performed the previous season. So the more teams za ligi yenyu zina perform better, the higher your chances za team zenyu kupata more spots. Last season, teams za Italy na teams za Spain, they performed better because kama Inter Milan ilikuwa final last season.
Yeah, definitely.
Yeah, so wao wamekuwa wakiperform better in the last three seasons continuously. So the four extra spots, I know two are going to Spain and one is going to Italy because wali perform Champions League na Europa League na Conference League more than any other league in the previous season.
Yeah.
So hii season Premier League kishawalamba. I don't think they'll be getting any other further spots.
So in short tuseme next then this coming season sasa hiyo wakisema.
Yeah, hii season yenye tuko yenye Chelsea wako kwenye wako, Man U wako Europa League na no, na man nimesema kwenye wako na Arsenal, Liverpool na Man City wako Champions League.
Usisahau wako. Lakini tuko mbele yenu. Yeah.
According to how they perform hii season, ita determine how many spots tutapata the next season.
So in short, Chelsea na Man United mnategemea venye sisi Liverpool, Man City, Arsenal tunaenda kuperform.
Watu wajitahidi.
So ni kama si ndio tumewabebea nyota ya Champions League.
Do you know actually,
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay to admit.
okay, that's one way of seeing it.
Just admit, just admit.
That's one way of seeing it.
It's okay to admit.
Look at it this way.
Yeah.
Team zote zenye ziko Champions League za Premier League zikatolewa, and yet Chelsea wa win Conference League na Man U tushinde Europa League, it will still raise the coefficient of the league. So I know you want it to make look like it's you guys, but hata mkatolewa nyinyi wote na bado sisi tushinde Europa na washinde Conference League,
Ati mbona? Mbona?
Kwani una hiyo Conference League kwani unaitaja na madharau hivyo?
bado the coefficient,
Kwani unaitaja ukifika hapo hii ingine una
because the league has the word conference in it. It has the word conference in it.
but iseme na yeah, it's still something.
It's a league, it's still a league.
Ushaikuwa excited kwenda into a conference?
Other than chakula. Other than chakula.
Unajua by the way, asiyekujua kudhamini. Like sasa unaweza kuwa unaona ni kama, but be Chelsea nakwambia in the unajua nyinyi hamjaona bado kitu tumeona. Usione sasa ati tuko hapa tuna
Actually tumeona kenye umeona actually.
Limited. You're actually focusing on the
Hata mimi nilikuwa mwambie tumeona kenye umeona. We have been here. We have been here. We have seen it.
Sawa. We all have our faults. Yani don't judge me because of my past. Mali tunaenda ndio more important.
You know they say
mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Chelsea mnaenda wapi?
a boy on top of a tree sees lesser than a man akiwa chini.
So who is the man here?
So, okay, I'll let you interpret that.
No. You cannot.
Going on, going on, going on.
Unataka kusema
Go.
So in short, unajaribu kusema no, let's talk about Ten Hag. Sasa Ten Hag ndio the boy on the tree ama ni nani huyo?
tena kama ni Casemiro because mimi sijaelewa ama ni Maguire.
Sijaelewa hiyo msemo yako. Unajaribu kusema nini?
Ama maybe Onana ndiye mzee mwenye amekaa chini. Alafu
Ndio kwa maana naonana.
ndio naona hizo ball. Nasikia hizo gloves.
Cut.
Hizo gloves za Onana hata ni mpya, juu hazijashika anything unajua. Ai.
Huyo jamaa huo.
But tell me more about Casemiro.
Going on, going on, going on, going on, going on, going on, going on.
No, tell me more about Casemiro.
Tuko na good news, like really, really good news.
Yeah.
Coming next weekend, yenye inakuwa 21st and 22nd. On DStv, game zote zitakuwa available on DStv Access. On GoTV, game zote zitakuwa available on GOtv Plus. Hii inamaanisha all 10 Premier League games, whether uko on DStv stream, whether unawatch kwa TV, game zote zitakuwa available.
Yaani tumewapatia
Na kuna very exciting game actually that weekend, including Man City wanacheza na Arsenal.
Yeah, definitely.
I think that's a game that everyone wants to see. Okay, kama sisi, okay, since given sisi wote ni mahater wa hiyo game, we really want to see it. We really want to see it.
Yeah.
And we actually hope for a draw, obviously. Obviously.
Yeah, the draw, it's a draw.
A draw.
Yeah, ama unataka nini?
Mi nataka draw tu.
Mi nafurahianga kuwa na mtu anapigwa. Ndio.
Unaona mtu ana ambition.
Unajua
Let me tell you, wakidraw
How can you not want game ya Arsenal na Man City ende draw?
Unajua wacha nikuambie kitu moja. Eh? Mi kuna mafans nachukia. Eh? Man U, alafu Arsenali kidogo pia huwa wananikasirisha juu ya venye wanaongea. So anytime
between Arsenal na Man U gani huongea?
Man U any day. Man U hata wakuwa wanacheza na anyone, hata kama wakipigwa wataenda juu yetu, afadhali wapigwe.
Na hata sasa wape
Glory, glory, Man United. Continue.
Man U, Manchester United fans are so, yani ni watu uncontrollable. So siwapendi.
Before tuongee about Man U, mimi niko tu na swali moja. Ulianza kuwatch football when?
Nisema 206.
Which team won the league that year?
I guess ni gani? Ni mwaka gani Chelsea tulichukuanga?
Which year did you start watching football?
As I 202.
Which team won the league that year? Continuing.
Ngoja. Aya mmekis tu jezi la.
Of course, too. These people wamekuwa on dry spell for 30 years. There's no way they won on two in 202.
Let me tell you, let me tell you, let me tell you, let me tell you, tupigwe dry spell for 30 years, alafu kuja upate mwenye anakufaa in the last 2 years, 3 years.
There's no way they won. There's no way they won.
Which one do you prefer?
Yeah, that's what every.
Pigwe dry spell for 30 years, alafu kuja upate mali yako, you see?
Kweli hapo nayo. Anything that
But sasa kuna mwenye bado ako dry spell.
Is that what you told me?
Boss, bado kuna mwenye yako. Kuna mwenye yako msee.
Anyway, continuing. Kwa hiyo wiki ya open window yenye game zote zitakuwa available on Access and Plus. West Ham watakuwa na London Derby against Chelsea, itakuwa kick off iko 3:30.
Kama kawaida Chelsea wanafanyiwa ile kitu.
Yeah. Yeah, Liverpool wana
We.
Kama kawaida.
We.
Let's not even talk about West Ham and Chelsea here.
Please, let's not give room for fake prophets and people who are just opening their mouth to say anything that is against Chelsea.
mna welcome Bournemouth on that weekend ya opening weekend.
Unaona? Hiyo watapigwa. Wacha nikwambie kenye ita happen. Chelsea tutapiga Bournemouth.
Let me tell you, let me tell you, no.
Alafu Bournemouth waende watolee Liverpool man.
If only your football level ingekuwa ifika your PR.
Exactly, Bournemouth. Chana ujamaa apige mdomo mingi. Unajua ndio kwa maana ana support Bournemouth.
It's okay. Inaitwa PR.
No, mouth.
Just the last part.
Just born with mouth.
Yeah.
See?
Last position and the last part.
Bournemouth. Hiyo hiyo kawaida tunaenda kuokota another 3 points. Let me not lie to you.
Okay, game iko Anfield, so I guess you are the favorite in that game.
Definitely hiyo tunaenda kuipiga kama kawaida. Arsenal wakisha draw na Man City pale, sisi who else are we talking about pale juu on top of the league? Who else?
Mnaanzia London Derby with West Ham. Mko London Stadium.
Mi kitu tu naweza kuambia hizo ni walkover. Zile game ngumu tushacheza.
Okay. Acha kwanza tuangalie msema kweli tuone the last game West Ham versus Chelsea zimekuwa zikiishaje. Continue kwanza.
Me, I'm telling you.
Sasa mimi nakwambia, unajua saa hii, unajua
Continue kwanza before watu ambie watu kwanza continue.
Mi naweza sema
sasa, unajua shida yako ni wewe una judge from the past.
Tuseme kama in my past kama nilikuwa mwizi and now I'm
No.
Okay.
transformed, I'm now a
There's
Oh, no, hold on,
pastor.
one thing yenye inasemekananga.
hold on, hold on, hold on. If I said leo mimi kama fan wa Man U tukipatana na Liverpool kesho tutawapiga, utanichekelea. Not because of current, but because of the history that have been between the clubs.
No, mi ndakuchekelea hadi na hiyo courage pia.
Shut up. So, wewe.
Mi hata ikue sijaisikia mmecheza aje. Sahii nisikie. Kwanza mko mmeka Casemiro. Mko mmeka Casemiro na alafu nione Ten Hag amebonga before game aseme we are going.
Anyway, football fans coming this weekend.
You can watch or stream all the 10 Premier League games on DStv Access. DStv, get all the football you want.